Karibu tena kwenye Mwanga wa Injili, mahali pa faraja, matumaini na kweli ya Mungu. Mimi ni Methusela Mabula. Leo tutatafakari ujumbe mfupi wenye kutia moyo unaosema amani kati ya mawimbi. Maisha mara nyingine ni kama bahari, utulivu hugeuka kuwa dhoruba ghafla. Lakini hata mawimbi yawe makali kiasi gani, Yesu yupo ndani ya mashua ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Marko 4 mstari ule wa 39, Yesu alikemea upepo na kusema, tulia, nyamaza. Na dhoruba ikatulia, kukawa shwari kabisa. Ujumbe huu ni kwa ajili yako leo. Amani siyo kukosa dhoruba, bali ni uwepo wa Yesu katikati ya dhoruba. Unapohisi kama maji yanazidi kipimo, usiogope. Mungu yuko pamoja nawe na atakufikisha salama ng'ambo ya pili. Unapoona magonjwa yamekukabili, usiogope. Mungu yuko pamoja nawe. Unapohisi ya kwamba matatizo yamezidi kipimo kabisa, usiogope. Mungu yupo. Unapohisi matatizo ya kiuchumi, kuonewa na kunyanyaswa, Mungu yupo. Yuko na wakati sahihi wa kukemea na kuweka hali kuwa shwari. Hata kama hali ni ngumu, tulia. Kumbuka, amani ya Mungu yapita fahamu zote. Usikose sehemu ya Mwanga wa Injili wiki ijayo, ambapo tutaendelea kujifunza neno la Mungu linavyoweza kuwa taa ya miguu yetu. Mungu akulinde na akutunze, akupe afya njema. Tukutane wiki ijayo.